Diamond Platnumz katika hali isiyokuwa ya kawaida amemkataa Uncle Shamte mchana kweupe kwenye mitandao zetu za kijamii, kwa sababu hii imekuwa moja kati ya kitu ambayo watu wengi pia hatujaizoea kupitia birthday party ya mtu mzima Uncle Shamte, ambapo nilikujuza pia jana kwamba tumeona bi mkubwa akimwishi mzee wetu pia happy birthday na vitu vingine kama hivyo hapo. Lakini pia kumekuwa na stori nyingi chini ambazo zinaendelea kuhusiana na kile ambacho kinadaiwa kufanyika kati ya Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte kwamba ndoa hii haipo tena hivi karibuni, na tumeona pia kumekuwa na kila dalili ya wawili hao kuonekana kutokuwa sawa. And I believe pia nimejitahidi kukusogezea taarifa hizi kila mara pale ambapo zimekuwa zikinifikia na kukujuza kile ambacho kinaendelea. Sasa hili la Diamond Platnumz limekuwa ni jipya kidogo. And kama nilivyokujuza mtazamaji, nilisema kwamba tunasubiri kuona kama Diamond Platnumz atafanya kipi kwenye hii birthday ya Uncle Shamte ambaye ni babake huyu wa kufikia sasa hivi, kwa sababu ndio yuko na mamake. Kutokana na taarifa ambazo tumekuwa tunazisikia kwamba mama yake Diamond Platnumz pamoja na Uncle Shamte sasa hivi penzi halipo tena. Sasa Diamond Platnumz pia anaungana na wananchi wengine, mashabiki zake wengine ambao wamekuwa wakiamini huenda penzi hili halipo kwa sababu si kawaida ya familia hii kwa hiki ambacho wamekifanya. Mwanzo nilikujuza kwamba ilionekana kuna tatizo baada ya kuonekana Uncle Shamte hata South Africa ameshindwa kutokea kwenye birthday party ya Tiffah ambaye ni mtoto wake na Diamond Platnumz. Lakini pia amekuwa mbali sana sasa hivi na familia hii licha ya kuwepo taarifa chini kwamba maybe kuna vitu viko sawa. Lakini habari ambazo zipo hizi ni za ndani zaidi sasa ambazo bado haziko rasmi. Inasadikika penzi hili bwana halipo tena, Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte, japokuwa wao ni watu wazima, kwa hiyo ni kama wamemaliza tofauti zao ile kiutu uzima kwamba ni kweli tumeachana, lakini tuendelee kuheshimiana na vitu vingine viweze kukaa sawa. Watu wengi pia walisubiri kuona labda kama kuna namna fulani ya birthday kufanyika ya Uncle Shamte. Kama unavyojua kwenye birthday party ya mamake na Diamond Platnumz aliweza kupewa zawadi ya shilingi milioni 20 za Kitanzania ambazo ziliweza kutolewa na Diamond Platnumz mwenyewe, lakini kwa Uncle Shamte imekuwa tofauti na vile ambavyo tulikuwa tunasubiri. Bwana, mambo yanaenda bumper to bumper. E bwana, kama kawaida ya Diamond Platnumz tumeshazoea kupitia kwenye kurasa zake inapofika birthday party ya mtu mzima mjomba yetu Uncle Shamte, basi sisi huwa tunaona hata zile posti za watoto zake hawa kina Diamond kwenye kurasa zao za Instagram kuhusiana na Esma Khan alichokifanya. Hiyo pia nitakujuza, lakini niko na Platnumz. Platnumz hajaweza kushare chochote kwenye ukurasa wake wa Instagram, hata kumtakia kila laheri babake huyu kwenye siku yake hiyo hapo ya kuzaliwa. Lakini kubwa zaidi ni kwamba hakijafanyika chochote, yani kwa maana ya zawadi zile tumezoea kuziona, labda hata kijisherehe kidogo, hakuna ambacho kimefanyika. Sasa hii si story ya kawaida kwa kutokana na vile ambavyo tumeizoea hii familia. Nafikiri hii ni taarifa pia ya wazi ambayo inaonyesha kwamba kweli inawezekana kuna vitu haviko sawa kati ya familia hii ya Platnumz pamoja na Uncle Shamte. Niseme tu kwamba hii kwangu mimi ni taarifa mbaya kidogo, kwa sababu sikuwahi kutamani kuona hivi vitu vinajitokeza, especially kwa familia ya Diamond Platnumz, watu ambao mimi nimekuwa nikiwaaminia sana kwenye harakati za furaha bwana. Sasa bi mkubwa, unajua age imeenda sana, hii time kianza kuchange change tena kina baba inakuwa kama haipendezi. Tulitegemea ili penzi liweze kufika mbali, lakini hivi ndivyo vitu vinavyozidi kwenda. Diamond Platnumz amemchinjia bichi huko baharini Uncle Shamte bila kutaka kuzungumza chochote kwenye birthday yake, hata zawadi basi ile tuone kidogo inatolewa kwa mjomba imekuwa ni tofauti. Nafikiri cha muhimu mpaka sasa hivi tunaendelea kusubiri ile taarifa sasa rasmi kabisa kutoka kwenye familia kwamba mjomba yupo ama safari tayari imekwisha kukwiva, kwa sababu moja pia kati ya kitu ambacho watu wengi walikuwa wanatabiri ni kwamba si rahisi kwa mjomba kuweza kusurvive kwenye mahusiano na Mama Dangote kwa muda mrefu, kwa sababu watu wengi walidai kwamba inasadikika brother yetu mjomba yamefuata mtonyo fulani tu hivi pale kwa Chibu, kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo hivi ndivyo mambo zinavyokwenda mtazamaji bwana.
Inawezekana kabisa kwa asilimia karibia 70 mpaka saa hii hapa penzi hili halipo tena. Si kawaida kwa hiki ambacho kimeweza kufanyika, lakini mambo ndivyo yanavyozidi kwenda. Unaitizama kutoka Hot Chamber sasa hii, unaweza kuzungumza na mimi kwa kuniandikia maoni yako hapo chini kwa kunijuza kutokea TZA Tanzania. Kama ni nje ya TZA itakuwa fresh pia. Kutokea Oman ndugu zangu pia nakubali kile ambacho mnakifanya. See you next time, I will be back here.